Jambo na karibu kwenye makala ya Afya Yako, na siku ya leo tunaenda kuzungumzia maswala muhimu, maswala ambayo yamekuwa yakitusumbua hapa na pale. Hapa unaenda hospitali unatibiwa, lakini umetibiwa, daktari amekujibu vibaya, amekuambia nini, yale mambo ambayo yamekukwaza moyo wako, si namna hiyo. Kwa hivyo unapata unashangaa utaripoti wapi? Daktari amekujibu vibaya, utaripoti wapi? By the way, my parent once said usijibu daktari vibaya, atakudunga sindano ya kufa. But I consider it si poa, hawezi kudunga sindano ya kufa. Unamjibu akikujibu vibaya, usimjibu vibaya because the moment amekujibu vibaya na wewe umemjibu vibaya, nyi wote mtakuwa hyper. Kwa hivyo mkishakuwa hyper, mtaanza kujibizana, like mtaleta picha mbaya kwa hospital. And remember, hospital is a cool environment for treatment. So I came with a solution to answer this question that many of our viewers have been asking. Doctors are treating us badly in the clinic, in the dispensaries, in the hospitals. Where can we report the matter? Because unapata anaenda kwa in charge, in charge pia ni best ya huyo nurse. Maybe in charge ni mwanaume, hiyo nurse ni dem na ameiva. Hakuna vile hiyo kesi itaenda mbali. Hiyo kesi itaishia tu hapo, itaishia hapo. So I came with this app. Not I came with this app. I know this app. You know, nikisema I came with this app, people think that nime-invent app. No. Sina hiyo uwezo wa kuinvent app kwa sasa. It is called iMonitor Plus ATM Kenya. My director, zoom to them, waone, show them. My director anaonyesha hiyo app vile inakaa. Umeonyesha? Okay, my viewers, that's how the app looks like. This one, remember, it is part 1 of this show. The next part 2, I'll be showing you how to log in to the app step by step as I show you how to use it. Now, this app, it is a sponsored app by Amref Kenya to deal with matters, to help Kenyans report matters on HIV and AIDS, tuberculosis and malaria. So this app, while registering, you might use your full name or opt to use just another fake name, like some of us, how we call ourselves in Facebook. You might get someone called himself Kaspata, Young Thug, but in real sense, jina yake ni Joseph Wambilianga Kioko. Si namna hiyo? So this app will help you to report your health related issue. When you go to a clinic, just like umeenda, let's use Hospital Z. Hospital Z, umeenda Hospital Z, Dr. XYZ amekwambia, umemwambia doc, na feel like niumwa kichwa, kifua, nikikojoa nakojoa mkojo ya brown. Anakwambia you have AIDS. Unajua once anakwambia hivyo, uko demotivated and kitu kaa hiyo hufai kuambiwa, si unajua hivyo? So automatically uta feel like, ah, huyu mtu hajaniambia poa. Uta feel vibaya, hata unaweza lia. But sasa we lia iishe ikutoke kwa moyo, but ukitaka kureport iMonitor Plus ATM Kenya, unaenda una report, unasema I went to Hospital Z. While reporting, I went to Hospital Z, Dr. XYZ. Huyo Dr. XYZ haumjui jina, si ndio? Describe him or her. Huyo doctor ni mrefu hivi, ako na ndevu, alikuwa amevaa, remember the date, exact date unaenda hospitali, like umeenda date leo ni date 2 December 2025. On this day of December, I went to Hospital X or Hospital Z. Dr. XYZ, after explaining to him my problem, he told me that I have HIV in front of people, of which it is supposed to be confidential, si ndio? So after reporting, humjui jina, unasema ni mrefu, mweusi ama mweupe, mwembamba, ameacha ndevu ama amenyoa hivi na hivi, alikuwa amevaa shati ya color fulani. Automatically ukiexplain hadi dressing code itakusaidia because some hospitals, most hospitals by now have CCTVs. So by the time they will be coming to investigate, wataangalia this date at this time, daktari fulani mgani alikuwa amevaa white, black, whatever the colors. Which doctor is tall, dark and whatever, depending on how you have explained yourself. Yeah. So part 2 will be coming, and in part 2 I'll be showing you on how to log into the app And how to use the app effectively. But before we end, I want to share some small tips with you from Dr. Joyce. Dr. Joyce amenitumia kitu hapa. I want to share with you. So, it is not only for reporting. Dr. Joyce said it is not only for reporting issues za makosa. You can also report or appreciate health services. Maybe there is that one doctor mwenye anapatanga wagonjwa amelala, anawabeba, anawapeleka kwa hospitali, si ndio? Like for me once, date 11 of April, there's one doctor alinipata nimekaa pale Mashauri, Mashauri iko Kisii. Akaniambia una, na nilikuwa niko na bruises kwa uso, I had been involved in an accident. So nilikuwa nimetoka Narok County Hospital na kuja Kisii. So nikaamua nitulie hapo kidogo, my best alikuwa ameenda kunibuyia viatu, viatu zilikuwa zimepotea. So that doc, she's a madam, Dr. Joyce. Akaniambia, "Why are you here? Are you okay?" Nikamwambia, "Hapana, niko mgonjwa, doc." The doctor took me to the hospital, akanihudumia, aka make sure like nimepata first services. So like you can appreciate, unaona, like for me I appreciate Dr. Joyce. Asuna alinisaidia, kama si yeye singejua kuna hospitali yenye angenipeleka. So it also helps you to connect with other users and support groups. Support groups, this is what we mean. Like kuna tuberculosis. Sometimes wagonjwa wa TB huenda hospitali na wanachukua hizo dawa, it is for 30 days. Yeah, 30 days. So support groups, unaweza patana huko na your fellow tuberculosis patients, watakusaidia kukutia moyo, si unaona? For example, maybe because I've said the app is to help you report matters on HIV and AIDS, malaria and tuberculosis. Let's say for example HIV and AIDS. Unaweza pata uko umekuwa infected. Maybe it is not by your wish. So unaanza ku give up, unaanza kusema like, sasa nimefika mwisho wa dunia, nitafanya aje? But unapata support group huko, unapata kumbe si wewe peke yako, unapata mko wawili, mko watatu, mnatiana moyo, si ndio? Malaria. Unaweza pata there's a place iko very prone to malaria. So unaweza come up na idea mjue tutafanya aje hii malaria iishe hii place. Mnapata maybe the place is so bushy, mnakubaliana as a group, mnafyeka that place ku avoid crowding of hiyo place iko crowding of grasses around the houses. So unaona, it's a group initiative. It helps you learn more about your rights and treatment. About your rights and treatment, kila hospitali zenye mimi nimeenda so far, unapata kuna billboard ama dashboard wameandika hapo rights and responsibilities of a patient. So it is your responsibility to go to hospital and it is your right to be treated. It is not a favor. Remember that. It is your right to be treated. It's not a favor. So your rights is there, like you need to see, upite reception, wakwambie where next, because nimeenda hospitali, maybe mimi ni mgeni. It is my right niulizie naenda which room. Naweza ambiwa enda LR7. Mimi najua LR7 iko wapi. Si lazima niulizie. So kama mtanionyesha, mwanze kunishautia, sio ni vibaya. That's like an offense because it is my right to go ask which room should I go to. So nikiulizia na nyinyi mnitreat vibaya, doctors waniambie, "We, nimekwambia enda LR7. Kwani wewe unatoka wapi? Kwani hujui kusoma?" Yes, naweza kuwa nakaa hivi na sijui kusoma hiyo LR7, hata sijui letter L nakaaje. So it is the responsibility of the hospital staff to guide me. Wanionyeshe LR7 ni hiyo room, enda na hii corridor, branch right, the first room or the second room. That's all for today. Let's meet next time for part 2 of this show. I will show you on how to use the app and how to log in. Thank you. Remember to subscribe and like Kishazi TV to all platforms. Na pia mkumbuke kunifollow pale Facebook at Raphael Kwendo, your health reporter always.